Unashika, njoo unakaribia hapa unamuosha. Songea hapa. Si unaguza hivyo. Muoshe tu na maji kando juu. Asongee tu besheni karibu. Waweke kwa hii kubwa ndio maji yasimwagike.
Moja, mbili, tatu,
Haya, osha hiyo mara saba.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba.
Shika haya maji, utasema hivi: chochote kilichoingia ndani ya mwili wangu kilichowekwa na ndugu yangu na kiondoa. Utasema hiyo mpaka mara saba.
Chochote kilicho
Chochote kilichowekwa mwilini mwangu na ndugu yangu na kiondoa
kiweka mwili wangu
kupitia ndugu yangu na kiondoa.
Kupitia ndugu yangu iliondoka. Chochote kilichoweka mwili wangu
Kupitia ndugu yako.
Kupitia ndugu yangu imeondoka. Chochote kilicho
Umehesabu umefika ngapi?
Tatu. Chochote kilicho mwili wangu kimeondoka. Chochote kilio mwili wangu kimeondoka.
Ngapi?
Nne. Chochote kilio mwili wangu kimeondoka. Chochote kilio mwili wangu kimeondoka. Chochote kilio mwili wangu kimeondoka.
Okay. Haya maji nataka unyweshe ule. Unakunywa yote. Chukua haya maji, nywesha huyu yote.
Huyu mtoto wangu ni nini mbaya?
Atakuwa sawa, usiwe na wasiwasi. Atakuwa sawa.
Nini mbaya? Inaanza tena kama ile.
Na itakuwa sawa.
Mwili wangu ni nini tena?
Itakuwa sawa. Ataamuka hivi, sio na wasiwasi. Itakuwa sawa. Wataamuka tu mzee, wacha wataamuka. Amisha, amisha. Wako sawa sasa. Mzee wamefunguliwa. Wamefunguliwa. Ya, wamefunguliwa sasa hivi wako sawa. Wako sawa. Wako sawa. Wako sawa. Na mzee, ninakwambia ondoa wasiwasi. Boma yako imefunguliwa na maji haya ningependa mami aweze kunimwagia maji unipatie besheni nikuje tena.
Sasa hivi madada zake mnajisikia aje saa hii? Saa hii unajisikia aje sasa?
Nasikia hiyo tuko nyumbani.
Saa hii unasikia ni mwili ni kama umekuwa
Kumebadilika.
Si kama kitambo.
Si kama kitambo.
Kuna kitu umesikia kikitoka ndani ya mwili wako?
Kuna kitu kimetoka sasa tumefika nyumbani. Sasa tunafaa tumepata wakati kuchukua. Tumepotea tukapita.
Mami, mwaga ya maji. Njoo na hayo maji. Yeah.
Hii boma mtairenovate tena, mtabadilisha kila kitu. Naona hata dirisha mtaweka mliwachia katikati.
Na yake ikabadilika. Na tukamaliza kila kitu. Kumbe ni brother yetu ndio amefanya.
Kwa hiyo brother nimesemaje kuhusu yeye kwa sababu pia yeye hata saa hii bado hajaamua kutoka kwa uchawi bado.
Tumuombee.
Na namkaribisha tena kwa familia. Akibadilika hapa.
Akibadilika arudi nyumbani, tuko bado atakuja kujifanya kama sehemu.
Hawezi wafanya tena. Mimi nikiwa mahali na nikiwa nimefanya kazi yangu, sasa akiwafanyia kitu kinawarudia, kinamrudia mwenyewe. Hakuna kitu ambacho kitafanyika kwenyu sasa hivi, na kila kitu kitakuwa sawa, na kila kitu wasiwasi ambayo mko nayo muondoe, umeelewa? Na hiyo ndio kitu ambacho nitawaambia. Mami, njoo uweke, pima hii chumvi vijiko 3 uweke hapo.
Bibi ya Ezekiel unasema aje? Nimeona ile vitu anafanya.
Umepima tatu. Pima maji vikombe 7 na uhesabu.
Kitu yenye anafanya.
Pima maji vikombe 7.
Naomba tu tuombee aendelee vizuri.
Moja.
Kwa amani.
Atabadilika, usikuwe na wasiwasi.
Mbili.
Atakuwa tu sawa, atarejea kama vile zamani mlivyokutana.
Tatu.
Mapenzi itaendelea kama zamani, kila kitu kitakuwa sawa.
Nne. Tano.
Atarudisha ile upendo wa watoto, ni kweli, na kila kitu kitakaa sawa. Hiyo tu mambo ya giza yenye alikuwa ameingia yenye ilikuwa inafanya behave hivi.
Kijana wangu, nataka kufungua hii familia. Mzee na mama, niko na mwelekeo ambayo nataka muweze kufuata katika boma hili, sababu msiwe na wasiwasi na kila kitu kitakuwa sawa. Mzee, nataka uoshe mikono yako hapa. Ukisha muoshe mikono yenu wote. Osha mikono yako yote. Haya, mwingine.
Namna hiyo. Ni sawa.
Haya, na majani nimeyatengeneza. Nataka utengeneze hatua zako za maisha mzee, hatua zako za maisha. Sasa hivi naenda kukanyaga hatua zingine za maisha. Osha miguu yako. Yeah. Mama osha miguu, alafu na yeye mama mzee atakuosha miguu yako.
Nakaa chini mzee. Hapo.
Osheni mzee hatua zake za maisha. Mama osha hiyo ingine. Hizo ni hatua zako za maisha ambazo unaenda kukanyaga, sababu mzee huwezi zeeka hivyo na uzeeke na shida. Nataka uoshe bibi zako miguu wote. Songeshea mamako kiti tafadhali, ngombe usaidie mamako uoshe. Mzee, sasa sahii hatua zenyu za maisha ziko sawa na maisha yenu yanakaa vizuri, hiyo muondoe wasiwasi. Sasa ondoa wasiwasi na shida ambazo mlikuwa mnapitia zimefika mwisho na sasa mnaenda kukaa vizuri. Tumeelewana? Hiyo ndio kitu ambacho nawaacha na mimi nataka kuondoka. Nataka kuondoka, ninashukuru sana na shida ambazo mnapitia mzee zimefika mwisho. Sasa muda mzee, mimi naondoka na tutazungumza wakati mwingine kwenye simu, mambo yatakuwa sawa. So mzee, utaki kunipa kwa heri? Mzee hataki niende, kijana.
Wapi
Mimi naondoka. Mimi naondoka mzee.
Mimi naondoka, nataka kuwaacha.
Mzee bado.
Sasa mbaki salama na kila kitu kitakuwa sawa. Mkuwe na amani na Mungu ataongoza na ndivyo itakuwa. Kijana wangu, tunaondoka na wewe.
Tunaondoka pamoja daktari, ngoja msimuona ile kazi daktari amefanya. Amefanya kazi nzuri, amewaondolea masahibu kwenye familia, amewasafisha, ehe, amewapatia kukanyaga hatua zingine za maisha. Sasa kuanzia sasa hivi mtakanyaga hatua zingine za maisha, ama vipi? Si ndio? Dada zake Ezekiel wamerudi, watoto wenu wamerudi, na hata kijana yenu ametengenezwa pia, yeye atarudi nyumbani, si ndivyo? Kwa hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Pia tunashukuru sana kwa sababu mlituamini, mkatuita hapa kwa boma tukaweze kuwasaidia na kila kitu kiko sawa, si ndio? Kwa hivyo guys, mmeweza kuona vile mambo yameenda kwa mzee Morris na kila kitu kimekuwa sawa. Ehe, maisha yake imebadilishwa, watoto wake wamerejea, kijana yake naye najua muda si mrefu anaenda kukaa sawa na atakuwa salama. Kwa hivyo nawaombeni wale ambao hawaja subscribe mkaweze kusubscribe kwa channel yangu pale b Kenya ili tukaweze kusonga mbele zaidi na zaidi. Like our video, na pia wale ambao mna tatizo zozote zile, mimi niko hapa, daktari mkuu yuko hapa. Kwa hiyo namba ambayo mimi nimeweka hapo chini, enda ukaweze kunifikia mimi. Ukiweza kunifikia mimi, umemfikia daktari mkuu, kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa. So guys, thank you very much for your time and I wish you all the best. Don't forget to subscribe, like, share and comment.